Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Watu wache kikubwa wasikilize mimi nataka nini, kila kitu kitakaa sawa. Kama watacheza vile, mimi Mamelodi naona ni jina National Ahly, wakifika kipindi hichi inakuwa timu tofauti kidogo. Yanga wana timu nzuri sasa hivi, muunganiko wa Yanga ni kama Simba wakati wa Nixon na Chama kabla hawajauzwa. Kwa lazima tucheze kwa kukazana, kujitolea, kuhakikisha tunapata ushindi usiopungua goli 3. Na mwaka huu unaweza kuwa historia Tanzania timu hizi mbili zikacheza fainali.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko huku Kigamboni kabisa, nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam, katika fuko la Bamba katika 1 na 2. Leo tuko na kocha Jamhuri Kihwelo Julio. Tunataka kuzungumza naye mambo mawili matatu juu ya ukongwe wake wa kwenye michezo hapa Tanzania, hasa kuelekea hizi mechi mbili za klabu ya Simba ambayo itacheza na Al Ahly Ijumaa Machi 29. Lakini pia tutazungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yeye kwa jicho lake la ukongwe wake anazionaje hizi mechi mbili, na tutagusia mambo mawili matatu ya watu wengine hawamjui Julio. Je, Julio ni mtu wa aina gani? Na ukongwe wake unapomheshimu Julio unatakiwa umuheshimu kwa kiwango cha aina gani? Mwalimu, habari ya leo?
Si jambo, Mungu mwema, tunamshukuru.
Tuko na tunakuona uko na timu yako ya Singida na unaendelea na mazoezi. Labda twende moja kwa moja kwenye eneo ambalo tunataka leo ulizungumzie. Kwanza ni juu ya hizi mechi mbili ambazo Tanzania imeamua kusimama kwa pamoja kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri. Mchezo wa kwanza tuuangalie mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Ni timu ambazo mbili zinajuana. Je, unafikiri utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kubri hiyo wa Tanzania kwa kupata timu mbili Simba na Yanga kuingia katika robo fainali. Haijawahi kutokea kwa kipindi kirefu sana na ni jambo kubwa kwa Watanzania. Lakini shukrani za pekee zimwendee jemedali shupavu ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake Philip Mpango, bila kumsahau Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hakika wameweza kuwa ni chachu ya mafanikio ya Tanzania na ni watu ambao wanajua wanafanya nini. Wameweza katika upande wa michezo kutuchagulia viongozi ambao wanaendana na michezo. Ndumbaro wametupa Mwana FA, wametupa Msigwa, wametupa Ali Mayai. Umeweza kuona hiyo combination inaoana kabisa. Kwa hiyo Watanzania haya tunayopata ni kutokana na jitihada za makusudi za Mama Samia Suluhu Hassan. Na kuna goli la mama kwenye timu za taifa Simba na Yanga as well. Imeleta motisha kubwa na leo tuko katika hatua hiyo. Kwa hiyo niseme tu tunampongeza mama na tunatakiwa tujipange na mama yetu 2025. Lakini kingine tuseme tu kwamba hizi mechi tunazocheza sio mechi rahisi. Mamelodi timu kubwa, ina mipango. National Ahly wakifika kipindi hichi inakuwa timu tofauti kidogo. Lakini niseme kutokana na jitihada za serikali, timu zinavyojiandaa, na imani kuna jambo zuri tutalifanya, na mwaka huu unaweza kuwa historia Tanzania timu hizi mbili zikacheza fainali.
Unadhani mechi ya Simba na Al Ahly, Simba wanapaswa kuchukua tahadhari aina gani? Kama ambavyo umesema Ahly wakifika eneo hili huwa wanakuwa ni timu tofauti.
Kwanza waondoe kwamba tumecheza nao mara nyingi kwenye mpira ile walipo. Nimeona sehemu nyingi ukipita unaambiwa Simba wamecheza mara nyingi na National Ahly. So what? Tunatakiwa tuseme tuna mechi ya robo finali ambayo National Ahly na Simba haijawahi kukutana kwenye hatua hii. Kwa lazima tucheze kwa kukazana, kujitolea, kuhakikisha tunapata ushindi usiopungua goli 3 ili tukienda kwao angalau tukajilinde tuweze kupata ushindi. Lakini tukienda na hesabu kwamba eti tushacheza na National Ahly tukawafunga moja, tumetoka draw kwao, tumefanya hivi, itatokea pwani, tutakuja kuchanganyikiwa.
Lakini Simba inaonekanaga ukiangalia hapa nyumbani wanaiona kama ni timu dhaifu, haina kikosi ambacho kama ambavyo wamekizoea kukiona katika miaka ya nyuma. Lakini Simba pia ana sura nyingine, akiwa kwenye mechi za kimataifa anakuwa na performance nyingine. Hii kwako inampa nafasi aina gani Simba mbele ya Ahly?
Of course kwa hizi mechi za karibuni Simba wameperform vizuri. Huko nyuma kidogo walifeli. Nakumbuka wakati wanasajili wachezaji ambao wengi wanaona hawana uwezo, Ni kwamba hawajapata muda wa pre-season na mwalimu. Wakati wachezaji wanasajiliwa dirisha dogo, kulikuwa na AFCON. Wachezaji wengi walienda kwenye timu zao za taifa. Waliporejea competition period, sio nafasi ya kufanya training. Kwa hiyo tuwape muda, lakini nafikiri mwakani wanaweza wakawa msaada mkubwa. For the time being ndio wetu, hatuna cha kufanya. Tupambane, tuwasapoti ili tupate mafanikio kwenye mechi zinazokuja.
Tugeukie mchezo wa Yanga na Mamelodi Sundowns. Mamelodi hawajaja hapa kwa muda mrefu sana, na hasa kipindi hiki ambacho wako kwenye piki nzuri kidogo ya kiwango, na Yanga kama ambavyo unaiona ni mechi aina gani?
Labda mabadiliko yatokee kwa wachezaji wa Yanga. Yanga kama watacheza walivyocheza na ile Belouizdad, sijui wakawafunga goli 4, naamini patachimbika. Yanga wana timu nzuri sasa hivi. Muunganiko wa Yanga ni kama Simba wakati wa Nixon na Chama kabla hawajauzwa. Walipokuuzwa, walivyorudi ndio rhythm imebadilika. Yanga sasa hivi wako kwenye rhythm nzuri. Kama watacheza vile, mimi Mamelodi naona ni jina, na kama wataendelea kupata support ya serikali wakijijua kuna jambo litafanyika, watu watakuwa very much surprised na Yanga Afrika.
Hazijakutana hizi timu mbili kwa miaka mingi. Hii huoni kwamba kwa performance ya Mamelodi inaweza ikashtua Yanga ambayo inaonekana kidogo haijapata moto mkubwa sana?
Moto gani unaotaka zidi ya Yanga? Wamecheza fainali mwaka jana, mwaka huu wamefanya mambo mazuri, wameingia quarter final, wachezaji wanacheza vizuri, ligi yao wanaongoza ligi, timu za taifa wachezaji wapo. Ni kiasi tu katikati walipata tatizo la kuumwa umwa, lakini nafikiri watakuwa wamepata matibabu mazuri. Narudia, Yanga kama watacheza kwenye fomu ambayo naijua mimi, nasema patachimbika. Simba wakiendelea na muunganiko waliokuwa nao patachimbika. Tutegemee mambo mazuri kwa hizi timu zetu mbili.
Asante sana Julio. Eneo lingine ambalo linatakiwa watu wanatakiwa kuliangalia ni eneo lako sasa ambalo umerudi kama kocha kwenye timu yako ya Singida Fountain Gate. Ulikuja na zile ajenda 10 zako na kikosi tunakiona hapa kinaendelea na mazoezi. Nini ambacho umepanga kiendelea hapa kufanyika baada ya kushindi wa mechi ya kwanza ambayo ulianza nayo?
Nilipewa KMC ikiwa na mechi 4 nikabakisha daraja. Nishapewaga Coast miaka miwili mfululizo huko nyuma nikabakiza daraja. Timu hii sio kushuka. Huwezi kuwa na mechi 10 ukasema unashuka, ni jambo la ajabu. Ligi ni how they finish, sio how they stand. Ukiwaangalia Singida walikuwa nafasi za chini na pointi zimelingana, huyu 23, 24. Singida walikuwa chini, wameshinda mechi moja, wameshoot, wako wa saba, wameshuka na Mungu na timu zingine kwa pointi moja. Kwa hiyo ukifanya vizuri unaweza kwenda juu. Nafikiria kwenda kwenye top 4, sio kuniambia kushuka daraja. Kwa uwezo nilionao, wachezaji nilionao, naamini tutafanya vizuri. Kikubwa wasikilize mimi nataka nini, kila kitu kitakaa sawa.
Umeanza na kama pre-season ndogo, umeanza na fitness wakati huu ambao ligi ilikuwa imesimama. Kuna kitu gani umegundua?
Fitness yao ilikuwa chini sana, discipline ilikuwa hakuna. Nimewaleta hapa wawe na discipline, kujenga discipline upya, kufanya fitness ya kutosha. Good enough naye Jembe ambaye sasa hivi katika Tanzania ukisema mtu wa physio basi umpati mwingine ila Boniface Pawassa. Akija hapa akifanya kazi yake vizuri, mimi nikija kwenye technique na tactic naamini itakuwa Singida mpya. Watu wategemee mageuzi makubwa. Nataka watu watuamini kama vile ambavyo Mgunda yuko na Morocco kwenye timu ya taifa. Watu wache, sio wanatuletea wazungu wanachukua hela, hawana mpango wote. Tuna uwezo mkubwa, tunachohitaji kuaminiwa. Wakae waangalia Singida mpya, wakae waangalia timu ya taifa mpya.
Wengi labda hawajui Jamhuri Kihwelo Julio, likitajwa Julio jina la namna hii ni mtu aina gani? Julio, kidogo tukumbushe, enzi zile unacheza kitasa pale.
Bana, na hiyo tutatafutana siku nyingine kuzungumza masuala hayo. So far tumezungumzia Taifa Stars, tumezungumzia Yanga Simba, tunazungumzia Singida Fountain Gate. Mimi nasema subiri uone Singida Fountain Gate, subiri uangalie Simba na Yanga nini watafanya. Tanzania mpya, ore Mama Samia, ore Philip Mpango, ore Kassim Majaliwa Majaliwa, Brigado Tanzania.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.